Ezekieli sura ya 18 na mstari wa 23 hadi 32. Sikiliza ujumbe ambao Mungu amewachilia kwa ajili ya kanisa ulimwenguni kote. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Bwana anauliza swali. Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu anasema hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Ndio maana kabla Mungu hajaleta uangamivu, alileta maonyo kwa taifa. Alionya Ninawi. Kabla Mungu hajamwacha mtu angamie, alimuonya mara nyingi. Ndio maana Mungu ameleta neno la maonyo kwa kanisa lote. Anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapogaili na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Inasikitisha sana. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Mungu hafurahii mtu mwovu kufa katika uovu wake, ila huyu mwovu akigairi na kutenda haki ataishi. Lakini mtu mwenye haki akigeuka na kutenda uovu, Mungu anasema mtu huyu atakufa, wala halitakumbukwa jema hata moja alilolitenda. Unaona namna gani Mungu anaangalia mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Anatazama mwisho. Ikiwa kama mtu mwovu akigeuka akatenda haki, mtu huyu mwovu ataishi, na kuishi kunakozungumzwa hapa ni milele. Lakini ikiwa kama mtu mwenye haki atagaili na kutenda maovu tena kama mtu mwovu, huyo mtu atakufa kifo cha milele. Ndicho kitu ambacho Mungu amenituma nije nione, ya kwamba ikiwa kama ulianza vyema lakini hata sasa unatenda uovu, ufahamu ya kwamba utakufa. Na hata kama ulitoa misaada, maana kuna watu wengine wanasema, oh Mungu, sasa nilifanya hiki na hiki na hiki. Kama ukigaili, ule wema wako halikumbukwi hata moja. Kosa moja hufuta wema wote. Tuendelee na maandiko anavyosema katika mstari wa 25, lakini ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Wanasema watu hawa, Mungu wewe ni dhalimu, njia yako sio sawa. Lakini Mungu anasema njia yangu mwanadamu ndiyo iliyo sawa, na njia zako sizo zisizo sawa. 26 anasema mwenye haki atakapogaili na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake alioutenda atakufa. Anaposema atakufa, ni andiko la Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mauti ya milele na uzima wa milele. Mtu mwenye haki atakapogaili na kurudi katika uovu, mtu huyu atakufa. Mwisho wake utakuwa ni mbaya, na maana ataelekea jehanamu ya moto. Tena mtu mwovu atakapogaili na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, nayo itakuwa hai. Unasikia Mungu anavyokupenda na kukusaidia. Utakapogeuka kutoka katika uovu wako ukarudi katika wema, Mungu yuko tayari kusamehe, nawe atakufanya kuwa hai, kwa sababu atafakari na kugaili na kuyaacha makosa yake yote aliyotenda, hakika ataishi hata kufa. Atafakari na kugaili. Natamani kutafakarishe urudi katika kurejea kuhakiki njia zako, kama tulivyosoma andiko la Efeso 5:10, hakiki wokovu wako na kutamani kujua ni kipi kimpendezacho Mungu. Mungu anasema utakapotafakari na kugaili atakurehemu. Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu.